Naenda Kigoma. Mungu akijalia, next week nitakuwa niko Kigoma. Kwanza naenda kutia nia kwa sababu nitagombea mwaka 2025.
Baada ya Baba Levo kupata tuzo ya heshima zilizotolewa na Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, sasa amegeukia upande wa siasa na amesema kwamba atakwenda Kigoma huko kama mlivyomsikiliza hapo kwamba anakwenda kwa ajili ya kutia nia kwenda kugombea. Na wakati huu anaenda kugombea ubunge na wala si udiwani tena kama ilivyokuwa mara ya mwisho kipindi kile alivyokuwa yuko ACT Wazalendo. Na tunafahamu fika kwamba wiki kadhaa zilizopita nyuma huku kuna wamama ama wanawake walikuwa wakilalamika sana wakimlilia Baba Levo arudi awaongoze tena, kwa sababu kiongozi ambaye yuko madarakani hawamuelewi, hafanyi vizuri kama vile ambavyo alivyokuwa akifanya huko nyuma Baba Levo. Na haya ni maneno kadhaa ambao waliokuwa wakizungumza na kutoa mashtaka yao pamoja vile vile kumlilia Baba Levo. Hao ni wana Kigoma. Hebu tusikize kidogo afu tutarudi hapa kutanabai tujue hasa kitu gani ambacho kilitokea huko mpaka imefikia hapo.
Baba Levo popote alipo arudi, tumechoka hizi kero. Baba Levo atuonee huruma. Baba Levo popote alipo atusikie, atuonee huruma. Wanawake tunaonewa, mwanamke mwenzetu hatusaidii chochote.
Naam, hayo ni baadhi ya maneno ambao waliolalamika wana Kigoma wakimlalamikia na kumlilia Baba Levo arudi kwa kile ambacho wanachokidai kwamba uongozi wa sasa hauko vizuri, na wanawake wanalalamika kwamba wanaonewa na pia vile vile huduma haziko vizuri, na wakilalamika zaidi kwamba wanataka wajifungulie njiani, manake masuala ya afya hayako vizuri, huduma za kiafya haziko vizuri na nini. So wameomba Baba Levo arudi, lakini pia vile vile Baba Levo amesikia kilio chao, na wakati wa mama hao wakipiga kelele kwa kumuomba Baba Levo arudi, basi Baba Levo aliwajibu kwamba atarudi na atagombea tena kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Sasa bwana, hii ni baada tu ya kupokea tuzo yake hiyo ambayo imetolewa na Wizara ya Tamaduni, Michezo na Habari, Tamaduni na Michezo, na ameweka nia yake kwamba mwaka 2025 atagombea. Na hili jambo ni waachieni ninyi wa Tanzania. Tunafahamu Baba Levo alikuwa kiongozi akaacha, baadaye akawachawa na nini wa Diamondplatnumz, lakini ametengeza pesa nyingi na sasa hivi anaonekana na hela na anatengeza gorofa la gharama sana, gorofa ambalo linagharimu kiasi cha shilingi kuelekea kuni milioni 800 huko na kuelekea bilioni huko. So ni hela nyingi sana, inamaanisha this time anaweza kwenda kugombea na akashinda. Nyie mnaonaje nafasi yake kushinda chaguzi ambazo zitafanyika 2025 kama mbunge katika jimbo la Kigoma? Mimi naitwa Mswahilina, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.